Tuna watu ambao wanatufuata kwa njia ya mtandao, ni wengi ambao wanatuma mahitaji yao wakati huu. Inatakiwa tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kuombea wengine, hatujaja kwa ajili yetu peke yetu. Tuna watu walio nyuma yetu. Nenda mbele za Mungu sasa katika jina la Yesu. Tunaanza kuomba. Omba, omba kwa ajili ya watu wengine sasa. Ombea wenzetu ambao wapo kanisani na kanisa la online ambao limeungana pamoja nasi, na wale ambao walisema tuwaombee, ni wakati huu tunawainua. Tuna maombi mbalimbali tuliyapokea. Wengine walituma kwa njia ya grupu, wengine walituma kwa njia mbalimbali. Yako mengine tuliandika. Ni wakati wa kuyaombea sasa. Nimewambia muandae sehemu ambayo tutayachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ufungue kwa jina la Yesu. Pokea hicho kibali. Maombi yote tumeyaleta kwako Mungu. Tumeyaleta kwako Mungu. Oh, reseama. Ndivyo katika ulimwengu wa roho viteketee. Baba, tunaomba huu moshi unapoenda mbinguni ukalete majibu yetu, ikawe ni kukubalika kwa maombi yetu, ikawe ni kukubaliwa kwa maombi yetu. Hiyo madhabahu ambayo inachoma, basi Bwana tunakusihi sadaka hiyo ikapokelewe nawe, maombi hayo yakapokelewe nawe, lisiwepo hata moja la kwenda bure, la kupotea bure. Mahitaji yetu Bwana kutana nayo katika jina la Yesu. Kutana na mahitaji yetu Bwana. Oh, sante Bwana Yesu. Oh, sante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Kama moto unavyoteketeza, onesha moto kule. Ndivyo wewe uliyejiunganisha kwa njia ya mtandao, ndivyo moto ukateketeze kila teso kwenye maisha yako, ukateketeze kila shida kwenye maisha yako. Hayo ni mahitaji ambayo yalitumwa, wale ambao mlituma kwa njia ya WhatsApp yangu inbox, ambao mlisema mnahitaji tuwaombee. Ni zaidi ya mahitaji 700 yako pale. Na hitaji lako wewe ambaye unatufuata kwa njia ya mtandao liko hapo. Na wewe ambaye uko mahali hapa, hitaji lako liko hapo.